Acha watu.
Yes.
Mungu huenda. Naitumia carefully nikijua kile namaanisha. Hata acha kuwa baba yako, hata acha kuwa Mungu, lakini kile amekupea kinaendaga. So leo hii hicho kibali ulikuwa nacho hakiko juu ulipoteza wakati ulivuka mipaka. Hakuna mtu Mungu anakubalingi uvamiwe tu for the sake ya kuvamiwa. Ni sisi tunajipeanaga.
Kabisa.
Mungu hupeana vitu na masharti. Neema, mambo mingi tunasema tulirogwa, hatukurogwa. Mambo mingi tulijiroga.
Yeah.
Mambo mingi tulijiroga. You should not labor so much pushing doors to open. Labor, labor to gain capacity on what to do when those doors open. Kung'ang'ana kwingi si kusukuma mlango ufunguke, Mungu atafungua. Kibarua kubwa ni nitafanya nini ile siku nitajikuta tumeingia.
Yes.
Hata wadada wengi hapa, sorry to break your heart. You're not ready for marriage. You're only ready for the wedding.
Yeah.
Hey, those are two different things.
Yes.
Most of you are so ready for the wedding.
For the wedding.
Ushapanga colors.
And gulama.
You know, those are the things that are disturbing your heart.
Yeah.
I wanted to be a perfect wedding.
Yeah.
Ndio yako ubebwe na limousine. Ndio sijui upakwe kucha rangi gani. Yani unafunga, unajua msichana akifunga macho hivi anaona tu harusi yake. Kama uko na msichana karibu mwambie kuna tofauti ya harusi na ndoa. Ha? Kesho yake huyu mwanaume hata amuka na suti ya harusi. Ha? Unaamuka hivi na kinyasa, ndiye anaangalia anaona, kwani ulikuwaga mwizi? Hizi ni injury ya risasi. Alafu unakaa konda after 2 weeks, 3 weeks za kupikia mwanaume akiwa amelala, ndio unaanza kusema, I'm not a slave. You did not prepare for marriage. You did not prepare to serve. You did not prepare for the main thing. You prepared for the event. Tukawa na nafasi ya kuelewa katika mafundisho ya kwamba Mungu hupeana majira. Tukasoma kitabu cha Genesis vile Mungu alipoumba dunia, neno linasema na akatia mianga miwili, kuwe na tofauti kati ya usiku na mchana, na akasema na mwezi utumike ukiwa wa kugawa majira. Na neno linasema kwamba for as long as the earth endures, majira hayatakoma. So there will always be majira ya usiku, majira ya mchana, majira ya mvua, majira ya kiangazi. Yani there will always be seasons for as long as the earth endures. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So tukaelewa mambo ya majira na tukataka sana kujua how to take advantage ya majira. Tukajua kwamba kila mtu kwa maisha yake kuna wakati Mungu alikupea mvua, lakini alipokupa mvua ukawa nawe labda wakati huo haukuelewa, ukadhania mvua itanyesha siku zote. So tukazungumza kuhusu hata wale katikati yetu tulipata kazi, wengine tukapata mabiashara, ma financial breakthrough kubwa kubwa, tulikuwa na magari kwa barabara, lakini wakati huo hatukujua kuwekeza ndani ya Mungu, na hatukujua pia jinsi ya kutumia ile mvua imenyesha ndiyo maisha yetu ya baadaye yawe mazuri. Na tukaona neno la Mungu likisema ya kwamba wana wa dunia wamekuwa werevu, si watakatifu, wamekuwa werevu kuliko wana wa ufalme, kwa sababu wao wanajua kwamba kuna siku za baadaye, na lolote wanafanya, wanafanya wakiwa wanataka maisha yao ya baadaye yawe mazuri. Na tukaelewa kuna tofauti ya kuomba na kutake action kama Wakristo. Ndio tunaweza omba mambo yawe mazuri, lakini jibu la Mungu kwa mtakatifu na kwa muovu ni lile lile tu. Kile Mungu hufanya, anapeana mvua. Sio tu hii mvua ambayo huwa inanyesha, mvua ya kunyesha mashambani, lakini yani an opportunity. Na ndio neno la Mungu likasema ya kwamba opportunity ama Kiswahili kimesema bahati inampata kila mtu.
Praise the living God. The race is not to the swift. And the battle is not to the strong, but time and chance happens. Kwa hivyo kila mtu kwa dunia Mungu atakupatia time and chance. Mungu anakupatia nafasi. Kila mtu, uokoke usiokoke. So tulipitia hayo mambo ya majira. Tumeketi hapa kanisani, watu wengi ambao tulipewa majira mazuri na Mungu na wengine tuliyapoteza. So today we are only looking back at the good times we had, but we don't have them today. Praise the living God. Now that is the bad news. The good news is that we are serving a God of grace. So tulipokuja Sunday ya pili kwa hayo mafundisho, which I think was last week, ndio tulielewa kwamba Mungu, wakati watu wameelewa, walipoteza neema, walipoteza nafasi zao. Tukielewa tulipoteza ile first chance tulikuwa nayo ya kufanya mambo ambayo yalikuwa ya utukufu kwa maisha, tukaharibu ile nafasi. Tukielewa Mungu huwa anatupea nafasi kwa nyumba yake, ndio atufundishe, kisha atupatie mitihani. Tukipita, Mungu anaturudishia neema. Why is this not good news to you? Umenielewa mpaka hapo? Ndio maana Sunday niliwafundisha kuhusu jinsi ya kuinuka tena kupitia kwa ufalme. Ndio ulianguka wakati ulikuwa na mabasi, wakati ulikuwa unalipwa mshahara mpaka unashindwa utapeleka wapi, lakini shetani akakuchenga, uka waste a lot of the opportunities ulikuwa nazo. All is not lost. Ambia mwenzako, all is not lost. Ndio maana Mungu hutukusanya kwa nyumba yake. Haleluya. Sasa nirudi tu tena niseme, watu wengi tumeketi kanisani, when God gave us breakthroughs in life, either we were inexperienced or we didn't understand how to maintain the grace yenye Mungu alikuwa ametupea. We thought it is a permanent thing tuko nayo. Little did we know that seasons happen, kwamba mvua unyesha, lakini kuna wakati mvua inyeshi. Tukasoma Genesis, mahali neno la Mungu linasema Farao akaota ndoto, akaletewa Yusufu amtafsirie. Yusufu akamwambia, ndoto ambazo umeota ni ndoto moja na ujumbe ni huu. Mungu anakwambia kwa sasa utakuwa na miaka 7 ya utele katika nchi yako, chakula kitakuwa kingi. But God is also warning you kwamba baada ya miaka 7 kutakuja tena miaka ingine 7, na hiyo miaka 7 hakutanyesha, kwa hivyo hakuna kitu mtatoa mashambani. Praise the living God. Akamwambia, ningekuwa wewe Farao, ningetafuta mtu wa hekima ambaye anaweza akatumia hii miaka 7 akusanye kile ambacho kitatoka mashambani. Wakati kiangazi kitakuja, watumie kile ambacho wameweka. Wengi wetu tulipewa nafasi na Mungu, lakini hiyo miaka 7 ya utele we wasted. Sasa tumejikuta katika wokovu, actually wengi tumeletwa na wokovu na mashida na majuto, kwa sababu tunaona tulipoteza kitu cha dhamana. Praise the living God. Wengine sio tu katika mambo ya provisions za maisha, wengine tulikuwa na vipawa vizuri, tulikuwa waimbaji, tulikuwa wahubiri, tulikuwa maintercessor, tulikuwa tumepatiwa Mungu neema. Hakuna kitu ingefanyika kwa familia yenu kama hujaonyeshwa na Mungu. Ulikuwa unalala unaamka na story yote ya kile kitafanyika, lakini kwa sababu hukujua ni neema umepewa, hiyo neema ulishindwa kukaa nayo na ikaondoka. Wengine tuko hapa, hata si wewe ulikosea, ni ulikaa na watu ambao ni wajanja kukushinda. Kama vile Jacob alikuwa mjanja kuliko Esau, akapora Esau kile ambacho kilikuwa the birthright ya maisha yake. Tumeelewana? So today as we sit here in church, each one of you uko na nafasi katika kile ninazungumza, kwamba kuna season Mungu alikufanya nywele ikamea kama ya Samson, na wewe kuna siku ulicheza na Delilah ukanyolewa. Sasa unajaribu kusukuma, unajaribu kukata minyororo vile ulikuwa unakata mbeleni, unashindwa. Nani ananielewa? Unajaribu leo kukata minyororo inakataa. Sasa tumeketi kanisani, watu ambao tulikuwa na kitu cha dhamana tukapoteza.
Okay, if I'm speaking to you, wachana na watu. If unasikia kabisa ni wewe, ni wewe tunaongelelea, inua mkono wako juu. Thank you. Thank you. So I'm sent to the right people. Now, kuna mambo ambayo tukajaelewa tuyafanye, tunaweza rudiwa na neema ya Mungu. Na hapo ndipo tuko leo. Nipatie kitabu cha Genesis, cha Judges.
Sema, kulikuwa na mtu mmoja huko Sora wa kabila la Dani, jina lake Manoa. Mke wake alikuwa tasa. Siku moja malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea huyo mwanamke akamwambia, wewe ni tasa, huna watoto, lakini utapata mimba na kumzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo uwe mwangalifu, usinywe divai au kileo wala.
Rudia. Kwa hiyo
Kwa hiyo uwe mwangalifu,
geukia mwenzako mwambie, leo najua hauna kazi.
hauna kazi.
Ama mwambie leo najua kuna kitu unataka kwa Mungu na umekuwa hauna, lakini kutoka sasa uwe mwangalifu kwa sababu utapata. Mwambie shida si kupata vitu za Mungu, shida ni kumaintain. Na watu wengi tuko hapa tulipata vitu za Mungu sana. Watu wengi tuko hapa tulipata vitu za dhamana, lakini kumaintain ikawa ni shida kwa watu wengi, because we did not understand ya kwamba kila kitu Mungu anakupea kina sheria ya kutunza. Mungu akikupea kipawa kama mimi, atakupatia kipawa na masharti. Usifanye hii pasta na usifanye hii, usiwe msharati, usiwe mkora, usinyang'anye watu mali yao. Praise the living God.
Amen.
Mwingine utapatiwa mali, Mungu akwambie nimekupea pesa, lakini nimekupea pesa, hakikisha familia yenu imetoka kwa shida, hakikisha mama yako ametoka kwa nyumba ya matope, na wewe unitumikie kwa nyumba yangu. Ukinifanyia hayo na uwe mwaminifu na kile nimekupatia, nami Mungu nitaendelea kukuzidishia. Kwa hivyo kila kitu Mungu hupeana kinakuja na masharti. Kuna njia ya kumaintain zile neema Mungu anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Ni vizuri tu weka kidole hapo, ni vizuri ndio nisirudi hapa tena, but wewe usiweke, wacha mimi nisome. Wacha mimi nisome. Kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, andika, utasoma baadaye. Wakorintho wa pili ni kifungu I have fallen in love with because it has now made a lot of sense to me. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Neno la Mungu linasema Mungu ako na uwezo kuwajaza kila neema. God is able to give you all grace, yani na aina zote za neema. Ndio kuwe na mambo matatu kwa maisha yako, ndio uwe na utele. Na ukiwa na utele wa kujishibisha wewe, number one, wewe mwenyewe uishi vizuri. Number two, uweze kuzifanya kazi njema za Mungu. Sasa watu wengi tulipewa neema na Mungu, hatukujua hiyo neema ulipewa ya kwenda kwa biashara na unafaulu, unaenda kwa ukulima unafaulu, ukapewa neema ya kuwa na ndoa mzuri, ukapewa neema ya kwenda ng'ambo. Wengi hatukujua kumbe unapewa neema na Mungu ikiwa sio ya kukufaidi wewe peke yako. Unapatiwa neema ikufaidi wewe, unapatiwa neema na Mungu ifaidi watu na itumikie Mungu. Ndio Paulo akawaambia nyinyi kanisa la Makedonia na kanisa la Akia, ninawaambieni Mungu ako na uwezo awapatie neema nyingi, ndio muwe na utele wa kila kitu, ndio muweze muwe na riziki nyingi, ndio muweze kumfanyia Mungu matendo mazuri na muweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi njema. Sasa mama ya Samson amelia Mungu ampatie mtoto kwa muda mrefu. Naye Mungu alikuwa anajua kuna wakati nitajibu maombi yako, lakini sitaki kujibu maombi yako kikawaida. Nataka nikupatie something special. I want you to understand the moment you are crying out to God for something, kile anakupatia sio the same na kile huwa kinapatikana kikawaida. Ukililia Mungu akupatie kazi, kazi unapataga ikuagi ile kazi mtu alipata na certificate ya shule. Unapataga kazi ndio unaweza tumia certificate upate, sikatai, lakini Mungu akikupea anakupeaga kitu ambacho kiko na muhuri wa ufalme. Are we together? Hana analilia Mungu, Mungu anampatia Samueli. Samueli hakuwa mtoto wa kawaida. Neno linasema alikuwa ni kama wana saba. Are we together? The moment Mungu anakupatia biashara, umetoka nayo kwa maombi, Jua ni kitu special umepatiwa na ni lazima utake kujua uta maintain aje. Itakuwa upumbavu upande wako na upande wangu kama mchungaji na wewe kama mshirika. Tuitishe Mungu vitu, tuitishe Mungu vitu, alafu tuchukue twende na vitu zetu bila kutaka kujua na wewe mwenye umetupatia tutaishi aje na hizi vitu. Wakati uko na business plan lakini hauna pesa. When you have a business plan na kile pekee umekosa ni pesa, unaweza enda bank uapply loan, ung'ang'ane sana mpaka upate ile loan, lakini after wamekupatia that loan, lazima ujue kuna barua una sign inaitwa letter of offer, iko na masharti pale. Unaambiwa na ujue hii pesa tumekukopesha kwa sasa, utakuwa unalipa hivi, are we together, tarehe fulani. Sasa haya maagizo ambayo tumekupatia, ikiwa utayafuatilia, tutakujia kile umepeana kikiwa security, na hata pesa ulikuwa umewekelea utapoteza. Inaendaga hivyo. Haujaona mtu akichotwa gari akiwa ameshindwa tu kulipa 20,000 na ameshalipa 900,000? Unaambiwa utapoteza kwa sababu haukufuata maagizo. Kuna sheria za kukaa na vitu za Mungu. Unaweza toka hapa uende mlimani, wale wanaendaga milimani. Na ukiwa mwerevu unakuja tu kanisani, unapiga magoti, unaomba na Mungu anakusikia. Praise God. Unaweza enda na ujinyime, uambie Mungu, mimi ninaomba Mungu nipe kipawa. Mungu hana shida kupeana kipawa. Isaiah 49 inasema it is too small a thing for me to make you my servant. So, too small a thing. Anaweza amua tu kama vile aliamua na Sauli. Anaamua na kutoka leo Sauli, wewe hautakuwa unafuata kutafuta punda za baba yako. Kutoka leo wewe ni mfalme na wewe ni nabii. To God it is something very small. However, kuna kitu lazima tujue. Lazima ujue kutunza neema. Ambia mwenzako, jua kutunza neema.
Jua kutunza neema.
Lazima ujue kutunza neema. Lazima ujue kila kitu Mungu anakupea. Kama amekupea akili ya masomo, ujue lazima itabidi ujue kutunza. Kama amekupea kibali cha biashara, lazima ujue kutunza kibali cha biashara.
Amen.
Ninaeleweka?
Yes.
Unanisikia?
Yes.
Sasa mke wa Manoa akatokewa na malaika. Ametokewa na malaika. Malaika anamwambia ya kwamba kilio chako kimesikika, na kwa hivyo utapata mtoto kijana, lakini uwe mwangalifu. Ambia mwenzako, ndio utapata kazi. Wacha nikuhubirie ndio uache kunikalia ndee. Ndio utapata kazi, lakini ujue lazima uwe mwangalifu. Sasa shida si kupata vitu, shida ni kukaa nazo. It is not about how to go up, it's about how to stay up there. That is the problem with life. Shida si kupanda, shida ni kukaa hapo. Hapo ndio kitu nakufunza leo kwa neema ya Mungu, kwamba tutakeni sana kujua, ndio tutapewa mabiashara, ndio Mungu atakupea magari, ndio Mungu atakupa hizo vitu mnatakaga, lakini je, tutakaa aje nazo?
Amen.
Juu the moment umezipata, adui anakumark. Are you together?
Amen.
The moment umepata kitu cha ufalme, shetani atakuandama usiku na mchana. Kwa hivyo uwe mwangalifu.
Usinywe divai au kileo, wala usile.
Kwa hivyo hata kama wengine wameruhusiwa kunywa divai, yeye akaambiwa wewe uwe mwangalifu.
Yes. Ndio.
Mimi nakwambia vitu za Mungu hazimaintainiwi kama vitu za dunia. Watu wa dunia watapark magari kwa baa pale na watatoka na magari yao.
Waendelee. Na waendelee.
Wewe pewa na Mungu udhubutu, utaona.
Kweli kabisa.
Haya haya.
Yeah.
Are you together?
Ndio.
Wewe uwezi.
Wao wataendelea.
Wewe uwezi. Wengine wakifanya ukora, wewe umepewa na Mungu uwezi. Ukifanya kuisha wewe. Lakini je, after umefikia kile unatakaga, wewe unajua masharti. Na wengi mko hapa tuliporwa sababu hatukujua ni nini tumebeba. Praise God.
Amen.
Huwezi pata za Mungu upeleke kwa shetani. Haziwezi enda na wewe.
Yeah.
Hebu endelea. Uwe mwangalifu. Usikunywe divai
Usinywe divai au kileo, wala usile kitu chochote kilicho najisi.
au kileo. Hebu niambie wadada wenye mko hapa mnaombaga vipawa vya uimbaji. Hicho kipawa kule nje unaweza kaa nacho vile unataka, lakini cha kupewa na Mungu atakucontrol mpaka mavazi.
Amen.
Atakucontrol everything. Yani the moment ume sign up kwamba mi nataka ya Mungu, nataka ya kukutukuza, atakwambia kitu ya kwanza, huwezi nitukuza ukiwa umeenda kuonyesha watu mwili wako pale mbele. It's not about you, it's about me. Kwa hivyo utavaa hivi. Sawa, wewe utasema hii makanisa ya kiroho. Sasa huyo kiroho ndiye huyo anaongea hapo.
Amen.
Anamwambia divai wacha watu wakunywe, lakini wewe geukia mwenzako mwambie wacha watu wakae hivyo, lakini wewe usikae hivyo.
Usidhubutu. Amen.
Wewe uko hii ya Mungu, ha? Ya Mungu lazima ujue kukaa nayo. Endelea.
Kwa maana utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume.
Sasa kaa rada, sababu utapewa biashara na Mungu sana.
Yes.
Utapewa kazi sana.
Amen.
Ng'ambo utaenda juu Mungu atakupatia kibali.
Amen.
Anapeanaga neema mbalimbali, ndiye atakupatia, lakini
Nywele za mtoto huyo kamwe zisinyolewe.
usiwahi nyoa huyo mtoto nywele. So unauliza swali, watoto walikuwa wananyolewa?
Ndio.
Niongeleshe, walikuwa wananyolewa?
Kabisa.
Huyo anakatazwa kwa nini? Ha? Kitu simple.
Yes.
Kitu very simple. Very simple.
Si.
Ni ubebe utukufu wa Mungu si tu kwa madhabahu, hata nyumbani, hata kwa barabara.
Yeah.
Dunia ndio imechange, Mungu hajachange.
Amen.
Kaa na heshima hapa kanisani, kaa na heshima nyumbani.
Amen.
Mwili wako sasa ni hekalu. Sasa si vile ulikuwa mbeleni, sasa unabeba roho wa Mungu.
Amen.
Sasa roho wa Mungu jiulize, anaweza vaa hivyo unavaaga ukiwa umejificha? Pastor, usitaje ya mavazi, nitaje gani? Nitaje gani? Kana hatia. Shida ni sisi tumekatazwa kunyoa.
Kabisa.
Are we together?
Amen.
Sisi tumekatazwa. Watu ni sawa, lakini wale wanabeba neema hapana. That's the difference. Wengine no problem, lakini wale wa Mungu. Na ndio maana unakuta wewe kuna mahali unajiingiza, munaingia na watu kwa deal. Wewe unaungua, wao wanatoboa na ukora, wewe unaungua. Kwanza wanakuambia wewe ndio nuksi. Sababu gani? Umebeba kitu hakiingii kwa ukora.
Kweli.
Sasa ndio maana unaona boti inaanza kutaka kuzama, sababu kuna mtu anajifunza ukora na hajui, anaitwa Jona.
Yes.
Naambia wewe hapa unakaa, sisi tutakurusha kwa maji ndio tuache kukufa.
Yes.
Kuna watu mnaingia na wao kwa mambo, wao hawakufi. Wewe juu kuna kitu umebeba.
Amen.
Ambia mwenzako kuna kitu umebeba, mchemushe.
Beba.
Mwambie wacha kujibeba ordinary.
Kweli.
Kuna kitu ya Mungu umebeba. Are you together?
Amen.
Nasikia kukuhubiria mpaka ikuingie.
Amen.
Wacha kujibebaga hivyo.
Fogodhani, fogodhani.
Wacheni kujibeba kama watu wa kawaida. Kuna kitu mumebeba.
Amen.
Mkinyolewa ni shida yenu.
Kwisha.
Ukinyolewa ni shida yako.
Nakuwa kawaida.
Sasa ingekuwa tuko Shakahola, sasa tungeanza dini ya watu hawanyoi. Unajua hivyo ndivyo kao tu zinainuka juu watu waelewi ni nini roho wa Mungu anamaanisha.
Yeah.
Hatumaanishi nywele ya kichwa, lakini ilikuwa ishara kwamba huyu ni mteule. You must set yourself apart. Usifanane na dunia, usifanane na watu.
Amen.
Wewe taka kukaa vile Mungu anasema ukae.
Amen.
Anyone God called, he sanctified. Sanctification ni kutolewa kwa watu kama hujui. Utoke, ukae tofauti. Usivae kama wao, usiongee kama wao, usikule kama wao. Wewe juu umeitwa na Mungu, kuna kitu cha agano kwako, kaa tofauti. Ukitaka kutunza neema, Mungu anaweza kupea sana, lakini ziko na sheria na masharti. Endelea.
Inasema maana atakuwa amewekwa wakfu kwa Mungu tangu kuzaliwa kwake, naye ataanza kuwakomboa Waisraeli mikononi mwa Wafilisti.
Kwa sababu hiyo kazi unapewa ni ya kuleta ukombozi kwenu.
Amen.
Ni vita ya hiyo wengine mnapewa biashara, hujui umepewa ikiwa silaha ya vita vya kiroho. I'm teaching scripture. Neno linasema na Mungu akaambia Ibrahimu, nitakupatia uzao mwingi sana.
Yes.
Akampea Isaka.
Moja.
Alafu akamwambia, hebu fanya hivi, hebu huyo Isaka nimekupea mwenye nilikwambia ni yeye atakuwa kupitia kwake utakuwa na mataifa, hebu enda umuchinje pale kwa mlima.
Nirudishie
Hey. Hapo sasa ndio wengi tunakosanaga na Mungu hapo.
hapo.
Unasema hii Hii, hapana. Sasa akaenda na Isaka wake, akienda kuua Mungu akamwambia, sikuwa na haja na Isaka. Nilikuwa nataka kuona roho yako. Can you handle nations? Can you handle nations? After that ndio Mungu alianza alimwambia kuhusu vile uzao wake utakuwa mkubwa. Now this is how God works. Anaweza kukupatia biashara leo, lakini kile anafanya ni uwezo anakupatia wa kukomboa familia. Sasa wewe after umepata, au kuelewa uko kwa majira gani? Uko kwa majira ya kutetea kwenu, uko kwa majira ya kuinvest kwa ufalme, ndio madhabahu ya Mungu kwenu iimarike.
Yeah.
Sasa saa hiyo na wewe unakimbia kuringia watu. Vile siku hizi unaweza badilisha na magari. My friend, you didn't realize ulikuwa unapatiwa kwa nini. Rudi, kwa kuwa utabeba mimba na huyu mwana unabeba.
Nasema naye ataanza kuwakomboa Waisraeli mikononi mwa Wafilisti. Mwanamke huyo akaenda akamwambia mume wake, mtu wa Mungu ambaye sura yake ilikuwa kama sura ya malaika wa Mungu alinijia.
Sasa bibi ya Manoa yeye ashikanishi mambo ya roho. Amefurahi sana, amenenewa, atapata. Mpaka ameenda, yeye hataki kujua. Na huyu mtu ameniambia hivi, mbona anipatii, mbona sielewi vile tutafanya. Unajua ni vizuri kutaka kujua, pastor, umeniambia njia inakuja kufunguka. Si uniambie ni nini ninafaa kuavoid ndio isifungane, na ni nini nafaa kufanya ndio ifunguke. Mke wa Manoa akamwambia bwanake,
Mwanamke huyo, mtu wa Mungu ambaye sura yake ilikuwa kama sura ya malaika wa Mungu alinijia. Sikumuuliza alikotoka wala hakuniambia jina lake, lakini aliniambia kwamba nitachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Aliniamuru nisinywe divai au kileo wala kula chochote kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa amewekwa wakfu kwa Mungu tangu kuzaliwa kwake mpaka atakapokufa. Kisha Manoa akamwomba Mwenyezi Mungu akisema, na kuomba ee Mwenyezi Mungu, umtume tena yule mtu wako uliyemtuma ili atufundishe mambo tunayopaswa kumtendea huyo mtoto atakayezaliwa.
Roho yako inafaa kuwa usiku na mchana inatafuta pastor.
Yes.
Nikwambie leo akufundishe. Juu siku hizi hautatokewa na malaika live hivi useme ulimuona kichakani. Anatumagwa kwa madhabahu, anaongea kupitia watumishi.
Amen.
Sasa ingekuwa ni siku ya leo, Manoa angekuwa hapa akisema, ebu Mungu ameniahidi biashara, ebu nifundishe na unieleze amenipea kwa nini na nitafanya aje ndio nisimkosee, nitafanya aje ndio wakati ambapo seasons zitabadilika sitabaki nikisema nilikuwaga.
Kweli.
Are we together?
Amen.
Nani anataka kufundishwa?
Amen.
Hebu rudia hiyo statement. Manoa akamuomba Mungu,
Kisha Manoa akamwomba Mwenyezi Mungu akisema, na kuomba ee Mwenyezi Mungu, umtume tena yule mtu wako uliyemtuma ili atufundishe mambo tunayopaswa kumtendea yule mtoto.
tuma huyo malaika tena atufundishe mambo ambayo tunapaswa kumtendea huyo mtoto akizaliwa.
Kumtendea huyo mtoto atakayezaliwa.
Na on this I still remind you, niliwaambia nitakuja kufunza tena jambo kuhusu vile tulizaliwa tukiwa hatufai kunyolewa, hatufai kunywa divai, lakini mzazi hajui.
Mwenye
So kitu ya kwanza alikupea ni kikombe ya chang'aa, in quotes, kama unajua kila namaanisha. Wengi tulizaliwa hapa tulikuwa Samson wa kivyake, lakini kwa sababu ya level of knowledge, na Mungu abariki wazazi, lakini level of revelation ni kama tu huyo bibi wa Manoa, yeye haelewi zaidi ya hapo.
Amen. Yeah.
Tumeelewana?
Amen.
So wengi hapo ndio tulipotezea destiny, wengi kama Jacob vile alipoteza yake akiwa mdogo, juu mama anachanganyikiwa, anashindwa, hii Mungu ananiambia mtoto wa pili ni yeye atakuwa wa kwanza, ni yeye atakuwa mtawala. Ashiki, anamuita mkora, anakuwa mkora miaka yote mpaka ile siku anakuja kubadilishiwa jina na malaika wa Mungu. So hiyo tutakuja kudeal naye another day. Praise God. But for today I want us to understand the importance of sitting down and learning what to do with the blessings of God.
Amen.
You should not labor so much pushing doors to open. Labor, labor To gain capacity on what to do when those doors open.
Yes.
I don't know if you are getting me.
Amen.
Kung'ang'ana kwingi si kusukuma mlango ufunguke, Mungu atafungua. Kibarua kubwa ni nitafanya nini ile siku nitajikuta tumeingia.
Yes.
Praise God.
Amen.
So unaweza jikuta ndio hiyo biashara umepata ndio hii. Hata wadada wengi hapa, sorry to break your heart. You're not ready for marriage. You're only ready for the wedding.
Yeah.
Hey, those are two different things.
Yes.
Most of you are so ready for the wedding, ushapanga colors.
For the wedding. And gulama.
You know, those are the things that are disturbing your heart.
Yeah.
I wanted to be a perfect wedding.
Yeah.
Mpaka hata unasema pastor, maliza ibada haraka, kuna wedding show nikawatch. Ndio yako ubebwe na limousine. Ndio sijui upakwe kucha rangi gani. Yani unafunga, unajua msichana akifunga macho hivi anaona tu harusi yake. Kama uko na msichana karibu mwambie kuna tofauti ya harusi na ndoa. Ha? Kesho yake huyu mwanaume hata amuka na suti ya harusi. Ha? Unaamuka hivi na kinyasa, ndiye anaangalia anaona, kwani ulikuwaga mwizi? Hizi ni injury ya risasi. Alafu unakaa konda after 2 weeks, 3 weeks za kupikia mwanaume akiwa amelala, ndio unaanza kusema, I'm not a slave. You did not prepare for marriage. You did not prepare to serve. You did not prepare for the main thing. You prepared for the event. The event ya kukuingiza. After you have gone in. Hey. Sasa ukiwa uko ndani ndio unaanza kuheshimu wa mama. Kwanza mama yako. Ukikumbuka father alikuwa nani? Unakumbuka your mother alikaa hapo for 40 years akawazaa nyinyi wote 14. Hey, hey. Sasa hapo ndio watu wanaanza kuheshimu mama. Mwambie mama, nimekuletea kasukari. Unajaribu aongee angalau kitu itaokoa ndoa yako. Hai. Tuko pamoja? Nani anataka kuelewa zaidi ya kupata vitu?
Amen.
God gives graces nyingi sana. Tofauti tofauti ndio naziita graces, different graces. However, when you get them, what do you do with them? Unaweza jikuta mbele ya president ukule ulimi. Issue si kupata appointment za Mungu.
Sure. Amen.
Utafika hata mbele za Mungu hivi cha kumwambia ndio hakuna. Issue si kupata kazi. After umeipata, what will it do to your life? Some of us will become prostitutes, male and female.
Yeah.
Because all that the prostitution in your heart was lacking is facilitation.
Money.
Facilitation fee.
Yeah.
Okay, wacha kujifanya usikii kizungu, wacha niongee Kiswahili.
Yes.
Kuna kaumalaya kanakuwaga kamejificha kwa roho, kamekosa tu facilitation fee.
Ndio. Kanangoja. Yes.
Pesa ya kukakombolea lodging.
Enhance it.
Ngaza ni unaniangalia na kando hivi, hawa watu waambie ni kweli iko hivyo.
Yeah.
Wengi hata wakati tulikuwa na pesa hivyo ndivyo tulifanya. Kuna kakitu tu kanakuwa kamengojea tupate. Sasa Mungu naye anasema hebu kwanza nikupee muda wa kukosa. Ushughulikia kaka kitu juu siku nitakupatia sitaki uanguke.
Amen.
Siku Mungu atakupatia ndoa hataki uende hapo ukue kagege.
Amen.
Anataka ukiwa kwa ndoa watu wanakuja kukupigia mfano. Anataka ukipata hiyo mali unatakaga, the moment you have it, auanguki.
Yes.
Unajua ni vibaya sana upate kitu kikutoe kwa Mungu. Ni heri ukae bila. Mimi nasemaga Mungu ukajajua utaniongeza shilingi initoe kwako, wacha nikae bila. It's a prayer hata saa hii naomba.
Amen.
Mungu ukijua ukiniongeza milioni 1 nitaanza kudharau kazi yako, usinipee.
Amen.
Daudi akaomba akasema, Mungu usinipee nyingi roho yangu iwe na kiburi, na usinipe kidogo roho yangu inungunike, niweke hapo katika kutosheka.
Middle class.
Sasa unajua nyingi kwa kila mtu inalingana na capacity. Kuna mtu hapa 10,000 kichwa imeruka kabisa kabisa. Kuna mwingine naye akipata milioni bado ako sawa. Hebu uliza mwenzako capacity yako.
Capacity yake.
Muuliza tu, what's your capacity? Hizi vitu unataka capacity.
Capacity yako.
Juu kuna watu tu pesa ndio umekosa.
Yes.
Ukiipata tu siku utaipata hivi, ukora yote iko kwa roho.
Yeah.
Itatokea. Hata watumishi, na nimetoka kuambia asubuhi, mapasta wengi ambao ni wanyenyekevu, unyenyekevu yao inakuwaga temporal.
Yeah. Yeah.
Inangojea facilitation.
Yeah.
Pesa ikitosha ndio wanaanza kutukana watu.
Yeah.
Ndio wanaanza kulala na praise and worship.
Yeah.
Ndio wanaanza kukimbizana na mabibi za watu makanisani. Kwa nini? Si ati alikuwa mzuri. Alikuwa ananyenyekea juu ameambiwa ukinyenyekea utapata kipawa. Ukinyenyekea utapata hii. Hebu uliza mwenzako na wewe.
Na wewe.
Ni vizuri akwambie na yeye. Hebu soma.
Mwenyezi Mungu akalisikia ombi la Manoa, na yule malaika wa Mungu akamwendea tena yule mwanamke ili alipokuwa ameketi shambani. Lakini mumewe Manoa hakuwa pamoja naye. Mwanamke akakimbia upesi akamwambia mumewe, tazama, yule mtu aliyenijia siku ile amenitokea tena. Manoa akafuatana naye mpaka kwa mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ni yule mtu uliyezungumza na mke huyu, mwanamke huyu? Yule mtu akamjibu, ni mimi. Kisha Manoa akasema, sasa maneno yako yatakapotimia ni mambo gani tutakayofuata kwa ajili?
Wakati tutapata hiyo kazi, Si utuambie ni aje tunafaa kufanya.
Amen.
Hiyo season yenye itanyesha, si utuambie ni nini tunafaa kupanda.
Yes.
Si utuambie tunafaa kukaa aje. Aha.
Gani tutakayofuata kwa ajili ya huyu mtoto? Tutafanya nini kwa ajili yake? Malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa, mkeo atapaswa kushika yote niliyomwambia, asionje mazao yote ya mizabibu, wala asinywe divai au kileo, wala kula chochote kilicho najisi. Yote niliyomwamuru ayafuate. Manoa akamwambia huyo malaika wa Mwenyezi Mungu, tafadhali ukae kidogo tukutayarishie mwanambuzi. Yule malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Manoa, hata kama mkinilazimisha kukaa sitakula chakula chenu, lakini kama ukipenda tayarisha sadaka ya kuteketezwa, mtolee Mwenyezi Mungu. Manoa hakujua kuwa huyo alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Basi Manoa akamwambia huyo malaika wa Mwenyezi Mungu, tuambie jina lako ili tukuheshimu wakati maneno yako yatakapotimia. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjibu, kwa nini unataka kujua jina langu? Kwa kuwa jina langu ni la ajabu. Hapo Manoa akamtayarisha mwanambuzi na dhabihu, akaviweka juu ya mwamba amtolee Mwenyezi Mungu afanyaye maajabu. Basi wakati wa Manoa na mkewe walipokuwa wanatazama miale ya moto ukipanda juu mbinguni kutoka madhabahuni, walimuona malaika katika miale hiyo akipanda kwenda mbinguni. Basi Manoa na mkewe wakasujudu. Manoa akajua kuwa huyo alikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu. Malaika akamtokea tena Manoa na mkewe. Hakumtokea tena Manoa na mkewe.
Sikieni.
Amen.
Kwa sababu neno limepotoshwa kwingi, lakini mimi napenda likisomwa na ukilisoma ndio naekaga hapa kila mtu asome.
Yes.
Ukitaka kutunza kitu cha Mungu, najua hii the moment inatajwa vichwa za watu huwa zinaruka.
Yes.
Lakini kama Mungu amekuahidi jambo, kuwa mtu wa kufanya three things. One, kuwa mtu wa kufunga. Two, kuomba. Three, dhabihu. Sema dhabihu. Malaika hawa wanamwambia, tafadhali haya mambo umeongea, tunatamani tukutengenezee chakula. Anawaambia hapana, mimi ni malaika. Mimi ni malaika tu, msinitengenezee.
Yeah.
Lakini kama mnataka, toleeni Mungu mwenyewe dhabihu.
Yes.
Kwa hayo mambo ambayo amewaambia. Praise the living God.
Amen.
Sasa hapo ikitajwa, watu wengi ndio wanaanza kuona, oh, ni ghorofa ingine pastor anataka kujenga pande ile. Praise God. Iko hivyo. Hata mimi mwenyewe, acha wewe, hata mimi na upasta wangu. Pastor, nimekuahidi ABCD. Nitolee dhabihu, kwa hiyo nimekuahidi ndiye itimie. Praise God.
Amen.
Hata sitataja hiyo kitu tena, nimeachia hapo. Lakini hata sikuwa najua iko hapo, ni vizuri umeitaja. Sasa hebu ruka chapter 16.
16.
16 mnajua vile kulienda, alienda akapatana na Delilah akadanganywa. Twende mstari wa 20.
Verse 20.
Verse 18, anza 18. 18.
Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote.
Delilah akakuja akajifanya rafiki, akajifanya rafiki, akajua siri za huyu mtu zinakuwaga gani.
Yes.
Aha.
Akawaita wakuu wa Wafilisti, akawaambia, njoni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote.
Aha. Aha.
Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi.
Aha.
Naye Delila akafanya Samsoni alale usingizi magotini mwake.
Aha.
Akamwita mtu amnyoe vile vishungi vyake saba. Kisha Delila akaanza kumtesa Samsoni kwa kuwa sasa nguvu zilikuwa zimemtoka. Delila akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia. Samsoni akaamuka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama.
Nataka hiyo verse irudiwe, hiyo verse 20 rudia.
Amen. Delila akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia. Samsoni akaamuka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka.
We, kuja.
Amen.
Sasa mimi sikuwa nataka kuwa Delilah, lakini sasa nayo pia sitaki kuwa Samson. Zote mbili si mzuri, si ndio? Lakini we kuja tu. Sasa mwanaume amedanganywa, piga magoti hapa. Si mimi unapigia, lakini Samson amedanganywa, amewekelewa kwa mapaja hapa. Anafanya fanya hivi tu, anaitwa sweetie. Akalala mpaka akamwaga mate. Wanaume, geukia mtu hapa mwambie mwanaume. Vijana. Sasa Delilah tu anafanya Samson hivi, anamuita tu sweetie na kumuimbia tu nyimbo. Kumbe saidi nyingine anasema uka we okay. Sasa kumbe Samson ananyolewa na aski, akiitwa tu sweetie. Mwanaume saa hii hata ujui watoto wako wanalipa school, wanasoma aje. Mwanamke umepatana naye ako na watoto 8 wakubwa kukushinda. Ndio unapeleka ugali huko kila siku. Unapapaswa hivi na mtu age ya mama yako. Kichwa ni mbaya. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Unanyolewa, ambia mwenzako chunga kunyolewa.
Chunga kunyolewa.
Sasa Samson aliponyolewa, Delilah akajua kazi imeisha. Sasa ndiye alimgutusha. Akamwambia we, akamwambia ndio hao maadui. Soma verse 20.
Delila akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia. Samsoni akaamka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali.
Akifikiria vile tu anaamkaga, akifanya tu hivi, akaunti inaingiza 5 million.
Kuishi.
Kumbe hiyo kitu ilikuwa inafanya unapata 5 million wakati watu wanatafuta 5K wanakosa.
Yeah. Yeah.
The grace you had, kumbe imeenda.
Imetoka. Imeenda.
I was driving all this while ndio nikuje hapa kwa hii maneno.
Yeah.
Juu watu wengi leo hii si ati duka haziko, ziko. Si idea hamuna, ziko. Neema iko wapi?
Hakuna.
Uliza mwenzako, neema iko wapi?
Imeenda.
Ati vile alikuwa anafikiria ati anytime nisimame hivi tu Wafilisti ninawamaliza na mfupa ya punda watu 1000. Jamaa anashika geti yenye imejengwa na wanaume 100. Anashika hivi peke yake, anaweka kwa mabega. Si ati ako mkubwa, ako na neema. Anaenda anatupa kwa milima. This day he thinks anaweza fanya, kumbe alinyolewa. Hebu ambia mwenzako ulipoteza kwa diviner mgani? Juu wengine mlienda mkalalia diviner. Akaanza kukusudhu na maneno yake. Akakutoa mpaka kanisani, kumbe anakunyoa.
Yeah.
After umenyolewa, wewe unafikiri utasimama tu mbele ya watu uanze kusemaga fire, fire gani? Ilienda na diviner.
La khushatalababos.
Tothie. Uliza mwenzako ulipotezea yako wapi?
Oh.
Ndio, mbeleni ulikuwa unaunganisha waya mbili tu hivi, kidogo tu hivi, pap, account inajaa. Saa hii, saa hii, hebu semeni saa hii.
Yes. Saa hii.
Ndio uanze kufikiria how is my life now? God gives grace.
But anaipeana na sheria. So tukipoteza hizo sheria na masharti.
Kweli, kwisha.
Hata Manoa anapoita malaika hakuja kusema anything different. Alikuja akarudia akasisitiza, akasema tell your wife to follow everything to the letter, even what looks foolish. Si nywele ukikata inameaga.
Yeah.
So situkate kama ni urefu wa nywele mnataka, situkate alafu itamea tena. Sheria za Mungu hapeanagi ngumu. First John inasema, the first letter of John inasema sheria za Mungu si ngumu ati tushindwe kuzifuata.
Kweli.
Akupeagi mambo mazito. Atakwambia tu, one, nataka tithe. Two, nataka utakatifu. Pesa yangu yenye nitakupea kama Mungu usiende nayo kupiga umalaya. Nataka isaidie mayatima, nataka isaidie wajane, nataka ilete ukombozi kwenu, nataka uwe mstari wa mbele kunijengea kanisa. Sasa na wewe ukizipata hivi, kitu ya kwanza hata ibada ufiki juu uko na marafiki wenye huko nao mbeleni.
Yeah.
Wamekuja, Delilah amekuja juu Samson unaangusha Wafilisti.
Yeah.
Friends you get mpaka unasahau bibi.
Yeah.
Unasahau bibi mlikuwa mnakaa na yeye kwa carton. Friends that have come.
Yeah.
Eh?
After.
Saa hii sasa ndio kanisa iko na parking kubwa imeanza kuring kwa kichwa yako. Saa hii sasa, sijui kama mnanielewa.
Kabisa.
Saa hii sasa ndio unaanza kutafuta marafiki class ingine.
Yeah.
Another class, nyinyi uko down. We! Ambia wenzako wacha.
Wacha.
Kuna sheria ya Mungu. Hebu nyenyekea. Hebu shuka, shukisha roho yako.
Yeah.
Ukipata vitu, it is more dangerous than when you don't have. Okay, when is it dangerous for a young boy? Ni wakati amebeba shilingi 100 akienda kununua nyama, ama ni wakati ashanunua nyama akirudi nyumbani? When is it dangerous? Ni wakati gani dangerous?
You know.
Kakienda kuna umbwa inakafuata.
Nikafanya.
Wacha kaanze kubeba nyama.
Yeah.
Kuifikisha home ni kibarua. Umbwa zote za area zinanusa nyama. Wanaume wachani ni wachanue. Wanawake hawana haja na mtu hana kitu. Hata uanze kutembeaga hivi juu umeinua mawe unatembea hivi. They hawana haja.
Yeah.
And women don't look for a handsome man.
Yeah.
There is no handsome man, there is only a rich man.
Yes.
Hey!
And a gifted man.
Nakwambia mwanaume hata uchorwe nini. Unakutaka tu mwanaume anakaa kama aliumbwa saa 8 ya usiku na mrembo hapa mwenye he, mpaka mnauliza hai, nani anadanganya mwingine kwa hawa wawili?
Yeah, kabisa. Amen.
Italingana mwanaume anavuruta nini?
The gift.
Wazee hoya.
Oh, yeah.
Wadada ni kweli? Si unasikia wanajua? Wanajua. Sisi wanaume hata bora macho inaona na kuna mikono na kuna kibeti. They don't care. Sasa wakati umepata ndio unaanzaga kufuatwa. After umepata nyama ukitoka dukani sasa unaenda kuipika, wakukula na wewe ni wengi.
Hawana haja na wewe.
Wanaume hebu erevukeni. Hiyo siongeleshi wadada kwanza. Hebu kama uko na mwanaume hapo mwambie gea motwe. Mwambie erevuka.
Ebuka.
Siku atashika taito hivi. Shui. Hebu amusha hawa wazee tuko na wao hapa, hebu mguzaguze hivi hata kama anakausha sura. Mwambie hawana haja. Ni samaki umebeba.
Kuja uperform.
Wanawinda hiyo yenye umebeba. Hebu kila mmoja atunze kile ako nacho. Ukipewa neema chunga kunyolewa. Na wengi hapa tulinyolewa.
Amen.
Lakini Mungu ni wa huruma. Hebu maliza huo, rudia mstari wa 20 alafu tutoke hapo.
Delaila akamwambia Samsoni, "Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia." Samsoni akaamka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali. Kumbe hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha.
Hakujua neema imeenda.
Yes.
Mimi nawaambia leo hamjaihubiriwa hii, lakini Mungu huacha watu.
Yes.
Mungu huenda. Naitumia carefully nikijua kile namaanisha. Hata acha kuwa baba yako, hata acha kuwa Mungu, lakini kile amekupea kinaendaga.
Hiyo neema alikuwa amekupea, alipoona haifanyi kile alikuwa anataka, inaendaga.
Na withdraw. Yeah.
Unaweza kuwa pastor, ndio unasikia pastor wengi anavuma miaka 2. Akianza mzaa kidogo, neema inaenda, kanisa inabaki. Mahubiri mtahubiri, lakini neema ya Mungu hakuna. Mlianza usherati. Haye.
Amen.
Ni wangapi hapa walikuwa mahali wakaanza vizuri sana, alafu usherati ikaingia, Mungu akaenda? Inua mkono juu kama umeienda mahali kama hapo. Inua, acha ni kujifanya. Nani ameiona kitu kama hiyo? Ukora inapoingia tu hivi, kanisa mtaachiwa, lakini neema ya Mungu inaenda.
Yeah.
Praise God.
Amen.
Biashara Mungu hakukunyang'anya wengi, ilibaki.
Yeah.
Lakini ile neema ilikuwa inafanya ufaulu ikaenda. Mungu hupeana vitu na masharti. Neema, mambo mingi tunasema tulirogwa, hatukurogwa. Mambo mingi tulijiroga.
Yeah.
Mambo mingi tulijiroga. Sasa hii ni kuhuzunika ama ni kunielewa?
Kuelewa kabisa.
Hallelujah.
Amen.
So nipatie hiyo Proverbs chapter 7.
Verse 1.
Ya anza verse 1.
Mwanangu, yashike maneno yangu, zihifadhi kwako amri zangu, zifuate amri zangu nawe utaishi. Yalinde mafundisho yangu kama mboni ya jicho lako, yafunge vidoleni mwako, yaandike moyoni mwako. Iambie hekima, wewe ni dada yangu, na busara, wewe ni rafiki yangu. Vitakulinda mbali na mwanamke mbaya, vitakuepusha na maneno matamu ya mwanamke mgeni. Siku moja dirishani mwa nyumba yangu.
Sasa anamwambia, hebu kwanza kabla hii mambo mnataka kupata kwa maisha, hebu ombeni hekima ya Mungu sana. Ombeni kuelewa njia za Mungu sana.
Yes.
Hiyo kuelewa ndiyo itakulinda wakati umepatiwa kile unaomba.
Yeah.
Kile unatakaga kwa Mungu kupata utapata, lakini hekima ya Mungu ndiyo itakusaidia kulinda.
Yes.
Hekima ya Mungu nao lazima ukae chini ufundishwe. Lazima ushike kile Mungu anasema, msifanye, msiende hivi, msifanye hii, msifanye ile. Hiyo maagizo mingi ambayo dunia iwe inasema ndio maana hatuokokagi juu kuna masheria. Hizo sheria ndizo zinafanyaga tukae na Mungu.
Kweli.
Are we together?
Amen.
Usiogope tena ati dunia, watu wa dunia wakisema mimi siwezi okoka kwa sababu kuna masheria. Wewe wacha wakae kwa dunia, sisi wacha tukae kwa ufalme. Kwetu kuna sheria. Nani anasema heri sheria ya Mungu?
Yes.
Heri ya Mungu. Ya Mungu inafanya tunakaa kwa ndoa tukikaa wajinga, lakini tunamalizia kwa ndoa, tunalea familia zetu vizuri. Kwa hizo hizo sheria zinakaa ujinga ujinga, neema ya Mungu inatusaidia.
Yes. Yes. Yes.
Tunavaa vizuri, tunaolewa na watu wanajielewa.
Yes.
Dunia nayo inakwambia hapana, show some flesh. Kwa hivyo na wewe wacha tupasue.
Yes. Yeah.
Unapasua, unapati mwanaume msherati kama hivyo umevaa anakuona.
Mepasua kabisa.
Anasema basi. Na unakuja tu unasema ninashuhudia ndoa, ndoa gani? Waikio ni ngoma. Si uliitia shetani akakuletea.
Yeah.
Hawa mapasta wanaongeaga mavazi ni old fashioned. I'm so old fashioned because God is the ancient of days. Ni mzee wa kale.
Hallelujah. Amen.
Kile alichukia wakati ule anachukia leo, na atachukia hata mwisho wa dunia kabisa.
A million years ago. Yes. Kabisa.
Praise God.
Amen.
Ni mzuri hiyo. Hata tuambie watu kweli.
Kabisa.
Brother hapa anasema ndio, sema ukweli.
Amen.
Sasa neno linasema mwanangu, shika maagizo yatakulinda, shika hekima, shika maarifa yatakulinda kutokana na ule mwanamke muovu, yule mwanamke ambaye, so sorry, haimaanishi a female, inamaanisha udanganyifu wa shetani.
Yeah. Yes.
Anaitwa the wayward woman. Kwa Biblia anaitwa the wayward woman, anaitwa the prostitute, anaitwa the serpent, anaitwa Satan. So it is one thing. So hatuongei kuhusu wanawake as the female gender. Tunaongea kuhusu shetani in this picture. Tuendelee. Inasema siku moja nilikuwa nimesimama mahali kwa dirisha.
Kwa nyumba yangu
Nikiwa kwa nyumba yangu nimesimama,
nilichungulia nje kupitia viunzi vya dirisha,
nikaangalia nikaona nje kwa barabara.
nikawaona vijana wengi wajinga.
Hoi.
Sasa hii hata nilikuwa nimesema sitatumii hili neno tena, mtu anaweza fikiri natukanana, lakini sasa tena ndio hilo limetokea.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme tu.
Tuseme tu.
Kwa hivyo kuna watu wajinga.
Yeah.
So nikaangalia nikiwa kwa dirisha ya nyumba, nikaona vijana wajinga wanatembea. Hawajaandikwa wajinga, lakini matendo ni ya ujinga. Ni neno, endelea.
Nikawaona vijana wengi wajinga, na mmoja hasa aliyekuwa mpumbavu.
Aha. Sasa mmoja mwenye zaidi ya ujinga ni mpumbavu. Kumbe ni vitu mbili.
Yeah.
Sasa mpumbavu ni ule huwezi muelimisha.
Yeah.
Mjinga unaweza muelimisha haraka, lakini mpumbavu akili ishazubaishwa.
Yeah. Yeah.
Unanyolewa aje kama uko kwa mapaja ya mwanamke hivi unanyolewa, usikii ukinyolewa? Hiyo si kupumbaa. Unajua kupumbaa kwa Kiswahili ni akili kulala. Sasa wacha usingizi ya mwili. Hapa chui.
Ingine inasema kijana mmoja asiyekuwa na akili.
Sasa ndio hiyo.
Yeah.
Sasa akili yani haiko.
Yeah. Haiko, so huwezi kuweka kitu.
Yaani ndio nimesema mjinga unaweza elimisha.
Yeah.
Mpumbavu hakuna kitu unaweza Juu akili hakuna.
weka. Hakuna.
Ndio maana unakutana na mwanaume unamuuliza unaenda wapi leo? Uendi nyumbani na nimekutana na watoto wako bila chakula. Saa hiyo amebeba unga, hata ukimwambia aje asikii, anaenda tu kuwarekwa mama wa watoto wanane wazee kumuliko. Mimi naenda kwangu. Kwako wapi? Lakini huwezi mchanua.
Ulihama. Ulihama.
Mpaka unamuuliza ulihama. Shetani ashindwe. Nani ameona watu kama hao? Unakuta mtu anasomesha watoto hajazaa, lakini wake wako wamekuwa chokora. Wamama wanabaki makanisani wakilia, kumbe mzee wako alikutana na mwanamke muovu, shetani mwenyewe, akashikwa mawazo, akawa mpumbavu. So neno lasema wakipita, hebu piteni hapa ashas kadhaa kama mnapita hivi, kama mkiwa kikundi. Sasa nikawaona kikundi mnatembea tu kwa street, kila mmoja anatembea, alafu nikaona wajinga watano, lakini nikaona mmoja ni mpumbavu kuliko wote. Hebu tuendelee.
Wamaruni aitokelezee.
Mmoja volunteer kuwa huyo mmoja. Nani ana volunteer? Mimi sitaki.
Wamaruni.
Ati wa Maruni. Sawa, huyo mmoja wenu ajitoke.
Devi.
Nani anajitokezea ni yeye mpumbavu?
Devi.
Sawa. Good. For the sake ya mafundisho. Tuendelee.
Huyo alikuwa akitembea kwenye barabara ile
Sasa akasema hata kama wengine ni wajinga, ai huyo mmoja alikuwa amezidi. Sasa wakiendelea kutembea kwa barabara,
karibu na kona alikoishi mwanamke fulani.
akaenda akafika kwa kakona. Si uenda watu mkienda, akafika kwa kakona.
Basi akashika njia iendayo nyumbani kwa
Kakona ni kale kakona Alex pale.
Yeah.
Naye Alex ni yeye huyo mwanamke ako kwa hiyo kanyumba. Tuendelee. Alipofika hapo, sema
Basi akashika njia iendayo nyumbani kwa mwanamke huyo. Ilikuwa yapata wakati wa jioni.
kajioni jioni.
Giza na usiku vilikuwa vimeanza kuingia. Punde kijana akakutana na huyo mwanamke.
Wakapata simu umekutana. Wewe ulikuwa unaenda shughuli za, ulikuwa unaenda ukakuta, ulikuwa unaenda alipofika.
Yeah. Punde kijana akakutana na huyo mwanamke amevalia kama malaya, ana mipango yake
Geukia mwenzako mwambie kuna kuvaa kama malaya.
kabisa
Amujui hivyo?
kabisa.
Kuvaa kama malaya ni kuvaa kwa nia.
Yeah.
Unavaa ukiwa na nia.
Kutega.
So unakaza makalio ukiwa na nia waione. Unafungua mkato waone. Hiyo nia, unaacha matiti nje waone.
Yeah.
So hiyo nia huwezi danganya.
Kabisa.
Hata ukivaa nguo ndefu na umeipasua. Kuna wengine siku hizi ni wajanja na tukikaa pale tunaonaga mambo. Naona dada na nguo mpaka ameishika hivi juu inamtega. Ndefu.
Yeah.
Lakini ndani vile ameumbwa.
Lakini transparent.
Vile ame
Umbwa.
Pastor, ongea mambo ingine usiongee yangu hiyo tutaongea.
Hiyo sana. Hiyo sana.
Sasa wakati unatembea hivi watu tu wanakuona, lakini wewe unajua kile unafanya. Unajua unataka utetemeke huko ndani, wanaume tu ndio wakuonage. So hiyo ndio inaitwa kuvaa kama malaya. Huyu kijana hakuwa ameenda kwa malaya. Yeye alikuwa anaenda shughuli zake, nyinyi mnaweza kaa. Alikuwa anaenda shughuli zake kama vile wengine wanaenda shughuli zao.
Yeah.
Shida ni vile upumbavu yake ilikuwa imezidi ya wengine.
Yeah.
So wengine waliponyoka mtego, lakini yeye alipofika akakuta mtu amevaa kama malaya. So yule mama akamuita. Hebu soma, endelea.
Amevalia kama malaya, ana mipango yake.
Ako na mipango.
Yes. Nia.
Amemaliza ruti yake ya Koinange, akahamia River Road.
Yes.
Alipomaliza value, akasema sasa nataka kusettle down.
Yes. Yeah.
Akavaa za kanisa.
Yeah.
Lakini ako na nia ya kupata mwanaume, si kupata Mungu.
Mm-mm.
So akakuja kanisani.
Mm-mm. Reko shata bosaya.
Alafu sasa akarika mayanda, shekere mama kaya, anaomba mpaka unasema, si huyu aombage hivi kwa nyumba.
Mm. Yeah. Alikuwa mwanamke wa makelele na mkaidi, miguu yake haitulii nyumbani, mara barabarani, mara sokoni, katikati ya kila kona na ya njia hakosekani akivizia.
Aha.
Akamkumbatia kijana huyo na kumbusu.
Kijana sasa kumbatia. Kijana hakuwa anatafuta kukumbatiwa, ni ujinga ilikuwa mingi. Akakutana na mkumbatiani. Si ukumbatie? Kijana kukumbatiwa kichwa ikahama. Switch off, complete switch off.
Yes.
Mwanaume, wewe ni kashamba tu mlikuwa mnauza na huyo dada. Vile ulijikuta kwa kitanda yake ujui.
Yeah.
Wacha sikujagi huku, wacha nikuja leo. Wamama tuko. Wacha tutetee familia.
Yeah.
Kuna mwanaume uko hapa, vile ulijikuta ukiamuka kwa nyumba ya mama mzee kukuliko haujui, mlianza kuuza ploti na yeye. Alafu akakwambia mkutano ya leo ni ya jioni kiasi. Alafu akakwambia huku security sio mzuri. Lala hapo, mimi nitalala huko ndani, wewe utalala hapo kwa kiti. Vile kiti iligeuka wewe hujui. Hauko umeenda hapo, ulikuwa ulikumbatiwa. Hivyo ndivyo ulisahau uko na bibi, mumetoka na yeye chini. Mumekula shida na yeye. Hiyo kunyamaza ni confirmation.
Kabisa.
Kweli ama hiyo ni?
Nail on the head.
Sasa kijana akakumbatiwa, tuendelee. Alafu
Alimkumbatia kijana huyo na kumbusu
oh, hiyo sasa kijana sweet. Sasa kama kuna akili imebaki, swisha.
kabisa.
Akachumwo,
Na kwa maneno matamu akamwambia,
Akaambiwa tu maneno.
ilinilazimu kutoa dhabihu zangu.
Ati imenibidi hata nitoe dhabihu. Anajifanya wa kiroho sana.
Ya, nikukamate. Leo hii nimekamilisha nadhiri yangu. Ndio maana nimetoka ili nikulaki.
Sikia.
Nimekufuata kwa hamu.
Taigua ngoma, taigua ngoma. Ati hata nimetoka kukamilisha dhabihu kwa Mungu sasa.
Ya.
Sasa ndio nikuwe free. Sasa ndio nimetokea.
Amen. Ndio maana nimetoka ili nikulaki. Nimekutafuta kwa hamu nikakupata.
Nimekutafuta sana.
Lacking. Nimetandika kitanda changu vizuri kwa shuka za rangi za kitani kutoka Misri. Nimekitia manukato, manemane, udi na mdalasani.
Mdalasini,
Yeah, mdalasini. Njoo tulale pamoja mpaka asubuhi. Njoo tufurahishe kwa mahaba. Mume wangu ayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua bunda la fedha, hatarejea nyumbani karibuni. Alimshawishi kwa maneno mengi na kumbembeleza. Kijana akashawishika kwa maneno yake matamu. Hapo akamfuata huyo mwanamke moja kwa moja, kama ng'ombe aendaye kichinjioni, kama paa arukiaye mtegoni.
Tembea.
Hakutambua kwamba hiyo.
Ngoja, ngoja.
Amen.
Ngoja. Sasa wewe uelewi ni kwa nini bwana yako siku hizi anafuata tu, anafuata, unajaribu kumwambia hizi message zenye unatumiwa hapa unaitwa dia. Kwani huoni tunaharibiwa ndoa?
Yeah.
Anakwambia we, unafanya nini kwa simu yangu?
Amefanya.
Unafanya nini kwa simu yangu?
Yes.
Ni siri gani hii mko nayo na malaya?
Kweli. Koroboi.
Mpaka hutaki bibi yako aguse simu.
Yeah.
Iko na password hata serikali iwezi crack. Simu iko na password ni kama imebeba bilioni.
Zigi zigi zaga, zigi zaga.
Swish, swish, swish. Swish. Sasa hata wakijaribu, no one can crack.
Jiclef.
Imechora G-Clef.
Ikifika sasa ni wakati wa kuoga, inabidi tu simu unaenda nayo choo. Unaenda nayo wapi? Imenikumbusha bwana mmoja akawa amezoea hivyo kwenda na simu kwa bafu. Sasa room iko, unaona zile sitting room zenye unavuka bafu the other side na bedroom this side, katikati ni so mwanaume akasahau simu kwa bedroom, akaenda akaanza kuoga, wageni wakaingia.
Yeah.
Sasa yeye ako huku kwa bafu, simu ikapigwa, alitoka na sabuni. Hey, akaenda akarudi na sasa ndiye ai. Wageni walikuja, ni nini unaficha?
Kabisa.
Uliza mwenzako ni nini unaficha?
Nini unaficha?
Muuliza mbona unafuata na unaenda kuchinjwa?
Mbona unafuata? Unaenda kuchinjwa.
Ni kuchinjwa. Unafuatana na house help mpaka unarudi after bibi ameenda job, unarudi home.
Yeah.
Eh? Unatoka job unarudi ndio house help ako kwa nyumba. Eh? Ulijisahau lini? Okay, sawa, wanaume leo sijui kama mtarudi church. Sasa akitembea jamaa yeye kichwa imeenda, anafuata tu. Hebu anafuata kama nini? Inasema anafuata kama nini?
Kama ng'ombe aendaye machinjoni.
Kama ng'ombe aendaye kuchinjwa.
Yeah.
Endelea.
Hakutambua kwamba hiyo itamgharimu maisha yake.
And this is where I was coming.
Yes.
Wakati ulikuwa unadanganywa na shetani, si wewe alikuwa anataka, ni hiyo maisha umepewa na Mungu.
Yeah.
Hiyo neema ya Samson ndio Delilah anataka.
Yes. Yes.
Hicho kipawa cha pasta. Si ati pasta ni mwanaume kuliko wanaume, ni mwanaume tu, lakini hicho umebeba ndicho kinatakikana.
Yeah.
Na ni wajanja, watakumaliza waende kanisa ingine.
Yeah. Immediately.
Wakikuita tu daddy, daddy, daddy. Wataenda waita mwingine.
Yeah.
Hiyo uimbaji yako ikiisha hakuna mtu atakutafuta tena.
Kabisa.
Sasa tunzeni vipawa, tunzeni kile uko nacho. Hiyo pesa ikiisha hata huyo house help hawezi kaa wapi? Hapo. Sijui, hebu soma huu mstari tena.
Nisema kwamba hakutambua kwa hiyo itamgharimu maisha yake.
Hakujua it will cost him his life. Na hii ndio kitu watu wengi tulipoteza kwa usherati. Tulipoteza kwa uongo wa shetani. When we lost it, hatukujua how precious it was.
Yeah.
Soma. It is your real life ndio unakuwa umepoteza.
Yes.
Kuna mstari chini ya huo. Endelea tu, kuna mstari hapo.
Mpaka alipojikuta amekuwa kama amechomwa mshale moyoni.
Sasa kijana alidanganyika akafuata mwanamke mpaka alipojikuta ashadungwa mshale wa roho.
Yes.
Aha.
Amekuwa kama ndege aliyenaswa mavuni.
Hawezi jitoa.
Sasa mwanangu, nisikilizeni.
Aha.
Yategeeni sikio maneno ya kinywa changu. Msikubali kuongozwa na mwanamke kama huyo, wala msipitepite katikati ya mapito yake, maana amewaangusha wanaume wengi.
Ya njia zake. Aha. Ameangusha wengine wengi.
Ni wengi mno hao aliowachinja.
Ni wengi shetani amechinja akiwadanganya tu, na walikuwa na neema kubwa kubwa.
Nyumba yake ni njia.
Ngoja, ngoja.
Amen.
Watu wa neema nyingi lakini zikaibiwa kwa dhambi.
Wengi.
Wengine watasema pastor, ulitufunza hii mambo wakati wa sexual perversion. Lakini kuna ujumbe nilitaja na nikawaambia hii tutakuja kuiongea hata zaidi.
Yes.
Wakati tuliongea kuhusu ulipoteza nini. Na uangalie kwa YouTube channel utakuta what did you lose wakati ulianguka.
Yeah. Yes.
Sasa hii ndio season ya kureclaim.
What we lost.
Juu tulipoteza.
Kabisa.
This is a season to reclaim. Ile ilikuwa season ya kujua na kutubu.
Yes.
Ya raundi hii sasa ni ya kureclaim.
Amen.
Are we together?
Amen.
Sasa tunataka tuelewe tulipoteza neema. Tukaamka tukifikiria vile unafanyaga mambo inakuwa mazuri. Ati sasa ukifanya itakuwa, after umefanya haikui.
Yeah. Haikui tena.
Ulinyolewa. Sasa ni nywele imee.
Amen.
Ni season Mungu ametupatia ya kurudisha hiyo neema tulipoteza. Sasa neno linasema nisikieni. Huyu mtu hakuwa anajua wanaume wengine kama yeye, hata wao Wamelala kwa hiyo nyumba. Hebu soma hiyo statement vizuri. Hakujua. Soma.
Maana amewaangusha wanaume wengi.
Ameangusha wanaume wengi.
Ni wengi mno hao aliowachinja.
Ni wengi sana aliowachinja.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu,
Hiyo njia yake inakuwaga tu ni mlango wa kwenda kuzimu.
ni mahali pa kuteremkia mauti.
Inakuwaga ni njia ya shetani kupora watu.
Yes.
Inakuwaga tu ni njia ya shetani ya kupore.
Yeah.
Sauti utabaki nayo, lakini kibali cha uimbaji hakuna. Kanisa litabakia, lakini Mungu hawezi kuja hapo tena afanye muujiza ama aponye ama akomboe. Utabaki na ndoa, lakini ule utamu wa ndoa umeenda. Neema ulikuwa umepewa inaisha, sababu ulifanya mizaa. Haujui kumbe kwa huyu msherati. Mimi ninawaambiaga hivi na nasemaga hivi bila kuomba apology. Mwanamke yoyote ambaye anaingia kwa nyumba ya mwanaume akijua huyu mwanaume ako na mwanamke mwingine, huyo ametumwa na shetani na anakuwaga shetani mwenyewe, na usinisamee.
Kabisa. Kabisa.
I'm saying what scripture says.
Carrier of Satan.
Mwanamke wa kujaribu kunyemelea na anajua mzee wa mtu, she is under the influence of the devil himself.
Na ngoma.
Na hajakuja ndio mkue wawili, amekuja kumaliza. Wanakuwaga wamekuja kumaliza. Shetani anamtumia kumaliza.
Kabisa.
Pastor, umenijaji. Ni neno limekujaji. Toka kwa nyumba za watu.
Ni hivyo. Toka kabisa.
Olewa kwako, olewa kwako, kaa kwako.
Amen.
Wanaume, ukitaka kujua shetani usingoje pembe. Angalia mipaka. Ukiona mtu ambaye anaruka mipaka, kama huyu mtu hawezi respect that uko na bibi, basi hapo mbele huyu mtu atakuvunjia ndoa.
Yeah.
Hivyo hata kama ni nini, wache ikae.
Rekash.
Wanaume, tutumikieni Mungu kwa utakatifu, tusipoteze neema.
Yes. Amen.
Na wengi leo mnatafuta hiyo neema na hamuipati. Nipatie kitabu cha Waibrania, Hebrews. Ama umemaliza hiyo tulikuwa tunasoma?
Yeah.
Ulimaliza?
Yes.
Nipatie Hebrews. Just a verse. Nipatie Hebrews chapter 12 verse 16.
Jihadharini ili miongoni mwenu pasiwe na mtu mwasherati au mtu asiyemcha Mungu kama Esau,
Jihadharini sana katikati yenu kusiwe na mtu msherati ama mtu haogopi Mungu kama Esau.
aliyeuza haki yake, au mtu aliye.
Sikieni, na naambiaga watumishi, na mimi hii kitu naichukia sana.
Amen.
Na hata asubuhi nimerauka kuambia. The highest point of foolishness is immorality according to scripture. Inakuwaga ni kama kujiuza, kama kujiuza kwa shetani tu hivi mzima mzima. You lose everything. Na sijui kama kwa Pastor Arafat niangalilie kwa kitabu cha the same Proverbs chapter either 6 ama 9 yenye inasema na mwanaume vile anafanyagwa kuwa makombo ya mikate. Either chapter 6 ama chapter 9, one of those. You are reduced. Usharati ni upumbavu mkubwa sana kama hamjaijua. Kama uko na bibi kaa na yeye, na kama hujaoa ngojea. Kama hujaolewa ngoja mwanaume. Haupotezagi mwili tu, magonjwa ya dunia na nini. Usharati unapotezaga kile kiko ndani yako, hiyo ndio shida. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashinde.
Mnashindisha shetani kwa mambo ambayo hahusiki. Shetani hatoagi nguo, ni watu. Sasa we mwenyewe jishinde. Jishinde. Najua ihubiriwi siku hizi, lakini wacha tuiseme. Shinda roho ya usherati.
Amen.
Pasipatikane kati yenu mtu msherati ama mtu ambaye haogopi Mungu kama Esau, ambaye soma,
Kama Esau aliyeuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza
ambaye aliuza hiyo haki, hiyo neema, sababu tu ya mlo mmoja, just one plate.
kwa mlo mmoja. Off.
Nayo utasoma nyumbani, Esau alienda akakutana na Jacob, akamwambia, woi, Niko na njaa, si unipe chakula yenye umepika nikule. Esau, Jacob akamwambia, mimi nitakupea lakini niuzie uzao wako wa kwanza. Hiyo right, hiyo neema umebeba ya kuimba. Hiyo neema uko nayo, hiyo neema ya biashara uko nayo. Niuzie hiyo na mimi nikupee chakula.
Yeah.
Esau akasema sasa inanisaidia nini na saa hii nakufa njaa? Wewe chukua uzao wa kwanza, mimi nipatie chakula. Akapewa ndengu sahani moja. Ndengu sahani moja peke yake.
Moja.
Wengine hata hukuenda kwa huyo kahaba mara 10. Hiyo siku moja ulijificha, ndio siku uliacha. Na ujui kwa hiyo nyumba yake inakuwa kaburi ya destiny za watu.
Yeah.
Hicho kitanda chake ni mtego wa destiny za watu. Anaishiki kukamata wanaume akiwafanya cabbage. Naona vile mumehuzunika, lakini hiyo ndio maisha tunakaa. Watu wengi hatujui, lakini hicho tu kitendo cha kujificha bwana yako tu kidogo, haujui huyo mwanaume ni huyo shetani, kazi yao inakuwa hawatafuti mwili wako.
Yeah.
Delilah hakuwa anatafuta mwili wa Samson, ni kile amebeba.
Yes.
Nani ananielewa?
Kabisa.
It is what you're carrying inside. Hiyo tu ndio shetani anakuwa anataka. Ndio nikawapea verse pale inasema ajui huyu ni the very life ndiye anatafuta. Hana haja na mwili. Wanaume ni wengi angetafuta. Anataka hiyo kitu uko nayo. Hebu geukia mwenzako na umwangalie kwa macho ndani umuulize, umekula ndengu ngapi wewe? Wachani kuangalia chini. Muulize hivi, wewe umekula ndengu ngapi? Chamuge, mbona uulizi huyu? Uliza. Ulikuwa hujamwangalia. Wanaume tumekula ndengu ngapi? Si hapa kila mtu, hakuna mtu hajailetewa sahani ya ndengu. Kile ulifanya nayo ndio hatuwezi sema sana. Hata nyinyi mmeiletewa sahani ya ndengu na uji kando yake. Pastor Letoya anasema, Pastor Karafat anasema na uji. Praise God.
Amen.
Nauliza kila mtu hapa. Ndio tukikuja mbele za Mungu hatujakuja na kiburi. Wengine mngekuwa ma CEO, lakini ulitegwa tu kamtego kadogo. So leo hii hicho kibali ulikuwa nacho hakiko, juu ulipoteza wakati ulivuka mipaka. Hakuna mtu Mungu anakubalingi uvamiwe tu for the sake ya kuvamiwa. Ni sisi tunajipeanaga.
Kabisa.
Wacha Mungu aitwe Mungu na akuwe baba yetu, tukae vile anatakaga.
Mungu. Yes.
Tukiongea hivyo hata kama huku kula ndengu ya sahani, nani anasema ya kuna mahali tu nilikula ndengu, kuna mahali tu. Unajua ndengu ni aina nyingi. Ndengu ni nyingi, si ni kweli? Juzi nimeona askari pale kwa barabara wa traffic, nikaona wamekamatwa na anti-corruption. Mnakumbuka? Huyo si ndengu amekula? Si ndengu?
Ndio.
Sasa mshahara imekatika sababu ya 50. So those are the things I'm saying. Tunavuka mipaka, tunapoteza neema. Just know today that ikiwa ulikuwa msherati, tafadhali tafuta Mungu na dhabihu na machozi na kufunga mpaka Mungu akurudishie angalau jambo jipya in your life.
Nasema kwamba Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja.
Akauza tu kwa sababu ya mlo mmoja, one plate.
Nyinyi mnafahamu kwamba hata alipotaka kuipata tena.
Hiyo ndio part ulikuwa umeacha.
Amen.
Nyinyi mnajua hata wakati alijaribu sasa kwenda kwa baba yake amwekelee mkono, alikuwa ashaipoteza kiroho.
Kuipata tena. Yes.
So alipokuja kuwekelewa mikono physically, hakuna baraka angepokea. Alikuwa ashaiuza spiritually. Nyinyi mumekujia baraka kanisani, pastor akuombee, the reason upokeagi, uliuza the right to receive it.
Yeah.
Isaka ako very willing mpaka anamwambia enda unipikie nyama mzuri ya msituni nikubariki. Akikuja anatrikiwa, why? Aliiuza hiyo kitu kitambo sana.
He doesn't deserve it. Yeah.
So neema itaendelea kushuka, lakini do you qualify to receive it? Ama ulipoteza kile ulikuwa umepewa na Mungu kinafaa kufanya uqualify hiyo siku. That is what we lose.
Tunapotezaga hiyo yenye inafanya Mungu akisema anabariki watu unakuwa mmoja wao. That is what we lose. So neno linasema mnakumbuka Esau alipojaribu kupata hiyo baraka, sasa ingewezekana. Endelea.
Nyinyi mnafahamu kwamba hata alipotaka kuipata tena ile baraka iliyokuwa yake, alikataliwa.
Ilikuwa yake lakini alikataliwa.
Maana hakupata tena nafasi ya kutubu.
Na hakupata nafasi ya kutubu.
Ingawa aliitafuta kwa machozi.
Hata kama alitafuta na machozi aje.
Yes.
Lakini Mungu arudishagi kwa ya kipawa, msidanganywe. Hata Samson alirudishiwa ya kujiua. Tutasoma na nyinyi.
Yeah.
Kwa hivyo usiwaste ukisema there is a second chance. Biashara mtapata. Lakini hii ya Mungu kukuweka karibu. Kile kinafanyikaga, na nimeambia watumishi tena asubuhi. Kile kinafanyikaga. Kuna tofauti ya makuhani na Walawi. Sasa Mungu alisema, na kwa habari za Walawi ambao waliasi, hao juu hawawezi rudi kwa mabiashara, wakuje watumike kwa nyumba ya Mungu, lakini wasikaribie madhabahu. Na akasema na wasinikaribie mimi Mungu. Wapewe kazi hizo za kuosha kinyesi ya kondoo na ng'ombe wakati zimechinjwa, kubeba matumbo kwenda kutupa.
kubeba matumbo,
Nani anataka hizo kazi? Mwelewa ni kwa nini naambia tunza vipawa? Imagine pastor nitoke kuongozaga watu hapa, nirudi kubebaga matumbo mkitoa dhabihu. Ni darega. Hebu ambia, guza mwenzako hivi mwambie hebu tunza.
Hebu tunza.
Tunza, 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 tunza. Pastor James ati pastor rudisha James kanisani, lakini asikue pastor kwa madhabahu. Akae pale kwa kona. Pale. Ayo hapana, siwezi taka. Mungu akasema wakae huko ndio wakule na wakunywe, lakini si zaidi ya hapo.
Yeah.
Hawezi tumika. Na hata wakijaribu kutumika wanajikuta kwa njia za ukora tu. Kwa hivyo kaa na kipawa yako kama uko nayo.
Amen.
Waimbaji, hebu tunzeni hizo vipawa. Tunza kabisa. Hebu soma hiyo Proverbs ulikuwa unasema, alafu sasa tumalize na Judges.
Proverbs chapter 6 verse 23. 26. Lakini tuanzie 23. For the commandment is a lamp and the law a light. Keep you from the evil woman, from the flattering tongue of a seductress.
Seductress.
Yes. Do not lust after her beauty in your heart, nor let her allure.
Usikimbizane na urembo wake kwa moyo wako.
Nor let her allure you with her eyelids.
Na usikubali ya kudanganya na tumacho twake.
For by means of a harlot,
kwa sababu kupitia kwa mwanamke kahaba, mwanaume hupunguzwa.
a man is reduced to a crust of bread, And an adulteress
anapunguzwa. Soma, a man is reduced
to a crust of bread.
Anafanyika makombo ya mkate. One day ulikuwa full loaf.
Yes.
Ukiingiana na hiyo tu ujinga ujinga kidogo kidogo hivi, unabakiaga nje, karatasi ni ile ile tu imeandikwa Broadways. Lakini hakuna mkate ndani. Ni makombo. Kazi ya shetani ni kukutafuna upoteze hiyo kitu Mungu alikupea, inafanyaga uuze mashamba. Hiyo kitu Mungu alikupatia inafanyaga una attract mali. Hiyo ikienda unabaki nje tu na experiences. Ni wangapi walipoteza? Unasikia kabisa kuna kitu nilikuwa nayo na ikaenda. Na wengi iko hivyo.
Yeah.
Wacheni kuniangalia hivyo. Wengi iko hivyo. Tulipoteza hiyo kitu, ilitoka. Hiyo kitu ilikuwa inakupea kibali kwa watu ikaenda. Now you are a very rejected person. Mpaka unaanza kufikiria kujiua. Yet you used to love life. Everything was going well. Pesa ilikuwa inaitika, lakini ulipoteza hiyo kitu yenye Mungu alikuwa amekupea. Nani leo anaamini kuna kitu Mungu alikuwa amempatia? Whether uko nayo ama ilienda, lakini unajua kuna kitu tu. Unaona hata Esau, neno linasema na Esau alikuwa amepewa neema ya kuwinda. He was an expert. Neema inamsaidia. Jacob hakuwa muwindaji. So something that is meant to make you different. Hiyo ndio tunapotezaga.
Yeah.
So maliza na kitabu cha Judges. Umemaliza hiyo mstari? Ushamaliza.
Yeah.
Judges chapter 16 verse 28.
Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu,
So Samson alipojirudia akaona vile amekosea, akaomba Mwenyezi Mungu.
Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu, Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni akazishika nguzo mbili katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu zake na jamaa yake wote.
Wakaenda wakamzika.
Amen.
Tosha. Two ways to look at this. Ndio unaweza lilia Mungu kwa toba na Mungu akurudishie neema. Kwa hiyo tupigie Yesu makofi juu we have a chance. Lakini tuombeni Mungu sana tusipewe ya kujimaliza nayo. Praise God. Hii mafundisho si ati hata imeisha. Haijaisha.
Kabisa, kabisa.
Haijaisha. Hata nikijaribu aje kumaliza leo nitakuwa nimedanganya.
Kabisa.
There is so much we need to know.
Sure.
Hata kile ningefanya leo hatutafanya, tutasonga tu.
Kabisa. Tusongeshe mbele.
Tusongeshe mpaka watu waelewe tuko kwa majira gani.
Yeah.
Wapendwa, na kusii kwa upendo wa Mungu, tafadhali usikubali hii neema ikupite.
Ushanta.
Wengi tulinyolewa juu hatukuwa tunajielewa. But now that we know, si tunaweza ambia Mungu sasa nishajua, tafadhali nipee tena. Unaweza taka Mungu akupee tena?
Kabisa.
Kama Samson alipewa tena, lilia Mungu, lakini sasa si ya kufa nayo.
Kufa naye.
Si ya kufa nayo. Wacha Mungu akupee moja ya kutukuza Mungu.
Amen.
Neema moja ya kutukuza nafasi moja ya kutukuza Mungu.
Mungu.
And as much as nilisema hiyo ndio ya mwisho, give me just this one verse katika Genesis chapter 27 verse 39 and 40 to conclude about Esau 10. 27:39. Andika 27:39.
Inasema, ndipo Isaka baba yake akamwambia,
Ndipo Isaka, unaweza rudi one verse nyuma usikie hiyo kilio yenye Esau alikuwa amelia hapo nyuma.
Esau akamwambia baba yake, Baba, baba, kwani una baraka moja tu?
Aha. Baba, yaani unamaanisha baraka ilikuwa moja tu, hata kama nilifanya ujinga ikaenda.
Nibariki hata mimi, e baba.
Nibariki tu hata mimi.
E baba. Hapo Esau akalia kwa sauti kubwa.
Aha.
Ndipo Isaka baba yake akamwambia, makao yako yatakuwa mbali na ardhi yenye rutuba.
Aha. Sasa juu ushapitwa in the physical, nitakurudishia in the spiritual.
Yes. Yeah.
This is something very hidden. Only wale watu wa kiroho watashika hii. Anamwambia juu physically ishaenda.
Yeah.
Kwa sababu physically nishabariki Yakobo. Wewe sasa umepatwa na kibarua kigumu. Kwa Yakobo hahitaji aombe, ashapewa. Wewe ni gharama. Hiyo ndio inakuwaga difference. Ndio Mungu awe fair to everyone. Hakuna mtu hawezi barikiwa, lakini wengine tulifanya safari yetu iwe ngumu sasa. Ndiye anamwambia juu uliuza kiroho, sasa labda nikubariki kiroho. Unanielewa ama ninapiga mdomo? Anasema hivi, juu tayari nishapea ndugu yako kila kitu, hatuwezi munyang'anya. Labda in the spirit I empower you.
Amen. Amen.
Unaona hiyo kipawa ulikuwaga nayo inakuja tu naturally. Sasa haiwezi rudi naturally. Huwezi amka one day ukute imerudi naturally. Haiwezi. Ya kwanza ilikuwa free, ya pili ni ya gharama. Si usome. Soma huo mstari, sikizeni tu.
Ndipo Isaka baba yake akamwambia, makao yako yatakuwa mbali na ardhi yenye rutuba na mbali na umande wa mbinguni. Utaishi kwa upanga wako na utatumikia ndugu yako, lakini utakapoasi utaivunja kongwa yake shingoni mwako. Basi Esau akamchukia Yakobo kwa sababu baraka.
Usiende huko kwa chuki.
Amen.
Rudi usome kwa Kizungu the same statement. Kwa Kizungu the same statement. Hata yeye alimbariki lakini alimpatia uwezo wa kiroho.
Yeah.
Anambia sasa physically wewe hapa imeenda. Hii imeenda hii. Hii imeenda. Hii yenye ulizaliwa nayo.
Imeenda.
Hii imeenda. Sema hii imeenda.
Imeenda. Imeenda.
Lakini kuna njia.
Yes.
Kuna njia ya kupata jambo kwa Mungu tena.
Amen.
Anamwambia aje?
Then Isaac, his father, answered him and said to him, Behold, your dwelling shall be of the fatness of the earth and of the dew of not sorry. Your dwelling shall be of the fatness of the earth.
Sasa wewe kuishi kwako kutakuwa ni mbali na hii sasa physical prosperity yenye unaona ardhi ikiwa inatoa tu mambo easily.
Yes.
Can this become clear please?
Kabisa.
Anamwambia wewe kila kitakuwa na wewe mambo itakuwa rahisi kwako.
Utapigania.
Hautakuwa wewe unakaa huku kwa maisha rahisi yenye mambo tu inajileta.
Mang'ang'ano.
Endelea.
And of the dew of heaven from above. By your sword you shall live,
Sasa itabidi uishi kwa upanga
and you shall serve your brother,
na utakuwa mtumwa wa ndugu yako, lakini itafika wakati, siku yenye utachoka sana na hii mateso,
and it shall come to pass when you become restless, then you shall break his yoke from your neck.
utavunja kongwa lake kutoka kwa shingo yako.
So Esau hated Jacob because of his blessing.
Sasa kuna another verse ya Genesis. You have struggled with men. Nipatie Genesis 32 verse 28. I think with that I'll be done. 32:28.
And he said, your name shall no longer be called Jacob,
Jacob akang'ang'ana na malaika usiku wote. Naye malaika akamwambia unaitwa nani? Akamwambia naitwa Jacob. Akamwambia hapana, hautakuwa unaitwa Jacob tena. Akambadilishia jina. Endelea.
but Israel.
Akamwambia utakuwa unaitwa Israeli.
For you have struggled with God and with men.
And this is something all of us now must do.
Amen.
Juu sisi tulinyolewa, lazima tujue jinsi ya kung'ang'ana na Mungu.
Ndio.
We must know how to struggle with God. Chairman, lazima mujue how to struggle with God.
Yes.
Number two, how to struggle with men until you overcome. Kile tulikuwa tumepewa cha rahisi tulipoteza. Sasa hiki kingine ni cha dhabihu, ni cha kufunga, ni cha kuomba, ni cha kungojea Mungu. Lakini ameahidi atatupatia.
Thank you.
Sasa hii ni ya kustruggle na watu na Mungu. Read it in English.
And he said, your name
And he said, your name shall no longer be Jacob, but Israel.
shall no longer be called Jacob, but Israel. For you have struggled with God
Why have you earned a new name?
because you have struggled, strived.
Because you have struggled.
Eh?
You have strived with God.
Yeah, true. And with men, and have prevailed. Then Jacob asked,
Again, you have struggled with God.
and with men, and have prevailed.
Umeng'ang'ana. Na ndio maana maisha ya mtu ukitaka kurudishiwa na Mungu ina involve a lot of fasting, a lot of prayer.
Yes. Sure.
Wambo, a lot of fasting, a lot of dhabihu. Kuna wakati jambo lilikuwa linakufanyikia kirahisi. Ulipokosa kudhamini, inabidi sasa ung'ang'anie. Mwathani agocwo.
Amina.
Praise the living God.
Amen.
Mrs. Yesu. Hiyo ni Kimasai ya kina Abigail. Mnasema Mrs. Yesu. Praise God.
Amen.
Mimi nawapenda na the much I can do for any one of you ni kukupitisha njia tu yenye nimepita.
Kwa kuongozwa tu na Mungu. Ati pastor, kwenu mlikuwa na hii neema mlipoteza.
Yeah.
Tutaipata aje Mungu? Anzeni gharama.
Yeah.
Anza kung'ang'ana na Mungu na kung'ang'ana na wale waliwanyang'anya.
Yeah.
Ndio maana Isaka akaambia Esau, sasa juu ni wewe tu uliiuza, itabidi ukae jangwani na upanga, uishi kwa kung'ang'ana mpaka ile siku utashinda ndugu yako nguvu. The day you overpower them is the day you get hilo jambo ambalo ulipoteza.
Yeah.
Praise God.
Amen.
But there is a promise in Isaiah 62 verse 1 inasema, and you shall now be called by a new name, the name that the mouth of God himself has pronounced. Sasa kuna jina jipya Mungu anapeaga watu vile alipea Jacob.
Yeah.
And I'm calling you, walk with me as we walk this journey. Tunataka jina jipya. Tunataka Mungu afanye jambo jipya.
Amen.
Simama popote ulipo.